Inanisumbua. God's creative power, God's creation. Hebu tutumie hiyo. Hebu tutumie creation. Kwa uelewa wangu mdogo tutumie creation. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako ni
Kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa.
Uliyeniumba
Na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu.
sina Nitatoa nini
Kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani.
Nipewe
Neema niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Yeah, hii PA system iko vizuri.
I like the PA system.
Kichwa cha somo kilikuwaje? Uwezo wa Mungu wa uumbaji ndio kichwa cha somo jioni ya leo. Uwezo wa Mungu wa uumbaji.
That is the title of our sermon this evening.
Bro, sasa twende haraka, niko serious sasa. Niko sasa. Sasa nimeanza kazi. Yeah, nimeanza kazi ya baba sasa. Uwezo wa Mungu wa uumbaji.
God's power of creation.
Fungu letu kuu, Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza.
Our key text, Genesis chapter 1, verse 1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Nafikiri ni fungu ambalo ni tunalifahamu.
I'm sure this is a common verse.
Linafahamika kwa watu wengi.
We know it.
Kila mmoja analifahamu. Lakini naomba tuangalie mambo kadhaa machache katika hili fungu tunapoanza makambi yetu ya 2025.
Everyone knows this. But let us look at some few things in this verse as we commence our camp meeting this year.
Jambo la kwanza la kutambua kutoka katika hili fungu, anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
The first thing to know about this verse, when it says, in the beginning God created the heavens and the earth,
mwandishi Musa anataka kututambulisha jambo moja la muhimu sana.
the author is introducing to us something very important.
Anataka kila mmoja aliyeko hapa amtambue Mungu kama muumbaji,
He wants us to know, to recognize God as the creator.
kwa sababu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Because in the beginning, God created the heavens and the earth.
Kwa hiyo hilo fungu linahitaji kila mmoja wetu amtambue Mungu kama muumbaji.
Therefore, this verse wants every one of us to recognize God as the creator.
Kumtambua Mungu kama muumbaji.
To recognize Him as the creator.
Nasema ili kufanikiwa katika mambo yetu ya kiroho ni lazima hatua ya kwanza kumtambua Mungu kama muumbaji, ili uweze kwenda kwa kumtumainia, ili uweze kwenda kwa kumtumaini, ni lazima kwanza umtambue kwamba ni muumbaji, na kwa sababu hiyo utakuwa na sababu ya kwenda ukimtumainia.
For us to be successful spiritually, the first thing is to recognize God as the creator. For you to go trusting Him, for you to go trusting in Him, you must first recognize that He is a creator. And therefore, you'll have all reasons of going trusting in Him.
Mungu ndiye muumbaji wetu.
God is our creator.
Yohana katika Ufunuo anasema mcheni Mungu na kumtukuza,
That is why in Revelation John says, fear God and give Him glory.
msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi.
Praise Him who created heavens and earth.
Kwa hiyo hata tunapomwabudu Mungu, tunamwabudu kwa sababu ni muumbaji.
So even when we worship Him, we worship Him because He is the creator.
Na kwa sababu yeye ni muumbaji, anachotaka kwetu, anataka tumwabudu.
And because He is the creator, what He wants from us, He wants us to worship Him.
Mungu anataka tumfanyie ibada.
He wants us to worship Him.
Ndio maana kuna hii mikutano hapa Majengo kwa juma hili, tunatakiwa tuje tumfanyie Mungu ibada.
That is why we have these camp meetings. We are supposed to come to worship Him.
Kwa hiyo tunatoa Wito kwa watu wote kuja kumfanyia muumbaji ibada.
So we give an appeal to all people to come to worship God.
Kila mmoja aje hapa amwabudu muumbaji wake.
Everyone should come and worship his creator.
Kwa hiyo hili ni juma la kumkumbuka Mungu kama muumbaji kwa kumfanyia ibada.
So this week we are supposed to remember our God as the creator.
Lakini jambo la pili, Mungu kama muumbaji anataka tumtumikie.
But the second thing is, God as our creator, he wants us to serve him.
Anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, Mungu anataka kama muumbaji wetu kila mmoja wetu amtumikie.
When he says in the beginning God created heavens and earth, he wants us, every one of us, to serve him.
Kwa hiyo kila mwenye pumzi amtumikie Mungu kwa nguvu zake zote na kwa moyo wake wote na kwa nguvu zake zote na kwa akili zake zote na kwa mali zake zote.
So everyone with the breath of life should serve God with all his power and with all his heart and with all his might and with all his mind and with all his possessions.
Mtoe zaka, mtoe sadaka ya kambi, mtoe gharama za uendeshaji wa kambi.
You are supposed to give tithe, the offering for the camp meeting.
Hiyo ndiyo kumtumikia Bwana.
That is what it means to worship God.
Kwa hiyo katika kipengele hiki cha kwanza, naomba tu nigusie mambo machache kwa ufupi kwamba Mungu kama muumbaji wetu anataka tumfanyie ibada.
So the first part of the verse, I will just touch few things that God as our creator, he wants us to worship him.
Na mikutano hii ni sehemu ya kumwabudu Mungu.
And this camp meeting is part of our worship.
Kwa hiyo kila mmoja ajisikie kuja kumfanyia Mungu ibada.
Therefore, everyone should feel it.
Njoo na sadaka yako, alika na jirani yako, alika na marafiki zako, alika na wafanyakazi wenzako, alika na kila anayekuzunguka, alika kila unayeweza kumfikia, umwambie kwamba aje amfanyie muumbaji wake ibada.
Everyone should come with an offering. Invite your neighbor. Invite your friends. Invite your co-workers. Invite everyone around you. Invite everyone, telling him or her that they should come to worship their creator.
Jambo la pili, nguvu hii ya Mungu ya uumbaji, anapotukumbusha kuhusu Mungu kuumba mbingu na nchi, anatukumbusha kutambua kwamba uwezo wa Mungu wa uumbaji hauhitaji ushauri wala maoni wala msaada wa kiumbe chochote katika utendaji wake wa kazi.
The second thing, this power of creation, as he's reminding us of God's creation, he's telling us that his power of creation does not need any advice or suggestion or any help from any creator in its power, in its working.
Kwa hiyo uwezo wa Mungu wa kuumba hauhitaji ushauri,
So his power of creation does not need any suggestion, does not need any help, does not need any support or contribution
hauhitaji msaada, hauhitaji mchango wala mawazo ya mtu yeyote wala kiumbe chochote kufanya kazi.
from any creature for it to work.
Ndio maana aliziumba mbingu na nchi zikakamilika, ndipo akamuumba Adamu.
That is why he created everything. And thereafter he created a human being.
Kwa sababu ninafikiri kama angemuumba Adamu huenda siku ya pili hapo au ya tatu hapo, baadaye uumbaji ukaendelea, huenda Adamu angefikiri kwamba na yeye ameshiriki katika kuumba.
Because I think if he could have created Adam the first or third day, and later on proceed with the creation, probably Adam could think that he contributed in creation.
Kwa wakati mwingine angekuwa na kiburi na majivuno,
And he could have been arrogant
kwa sababu na yeye ameshiriki katika kuumba.
because he could think that he contributed in creation.
Lakini Mungu aliumba vitu vyote akamaliza, ndipo akamuumba mwanadamu ili kumkumbusha mwanadamu kwamba Mungu anaweza akafanya misheni zake zote akamaliza pasipo mwanadamu kuhusika.
But God created everything and finished, and then created a human being to remind him that God can do everything without involving a human being.
Na hiyo ni kwa ajili ya kutushusha viburi.
And that is to humble us.
Na waalika mnapokuja katika mikutano hii, njoni kwa unyenyekevu.
I invite you that when you come to these meetings, you are supposed to be humble.
Njoo kwa unyenyekevu. Waimbaji, njoni kwa unyenyekevu.
Be humble.
Hata pasipo nyie kambi hili linaweza likafanyika.
Because even without you, this camp meeting can still be done.
Wale mliotoa michango mikubwa kufanikisha makambi, njoo kwa unyenyekevu.
Those who gave a lot of money, just humble yourself.
Hata bila michango yenu ili kambi lingefanyika tu.
Because even without your contribution, we could still do the camp meeting.
Na hata hivyo mkipenda tunawarudishia hela zenu na bado kambi litaendelea.
And if you want, you can even take back your money and you can still do the camp.
Hata nyie ambao mnajiona bila nyie mambo hayaendi, kwa taarifa yenu yanaenda bila nyie.
Even some of you think that without you, things can still go without you.
Maana hata hivyo tangu kanisa la Korintho na Pentekoste na Efeso na Galatia na kadhalika, hukupeleka hata shilingi moja na kanisa liliendelea.
Because since the Church of Corinth, you didn't take any money there, but the church still grew.
Uwezo wa Mungu wa kuumba hauhitaji nguvu zako.
So his creative power does not need your power.
Bwana anatenda kwa mapenzi yake mwenyewe.
God can still do according to his will.
Anachotaka kwako ni unyenyekevu.
Whatever he wants from you is humility.
Basi jamani, mujeni kwenye makambi kwa unyenyekevu.
So please come, humble yourself in this camp meeting.
Njooni, be humble please. Hakuna kiumbe chochote kinachoweza kumpangia Mungu nini cha kufanya.
There's no creature that can choose what to do to God.
Mungu analolitaka yeye ndilo linalokuwa na asilolitaka haliwi.
What God wants will be done, and Whatever he doesn't want will not happen.
na wala si kwa mapenzi ya mwanadamu.
Not because of our will.
Ndio maana Mungu ameumba vitu vyote vimekaa vile anavyotaka yeye.
That is why he created everything and he put them the way he wants.
Ndio maana unaona, yani kwa lugha rahisi ni kwamba kila mtu yuko hivyo alivyo, kila kitu kiko hivyo kilivyo, kwa sababu Mungu amependa kiwe hivyo.
In a simple language, everybody is the way he or she is. Everything is the way it is. Because that is God's will.
Huyo unayemwona jirani yako uliyekaa naye, hebu geuka umwangalie, yuko hivyo alivyo kwa sababu Mungu ametaka awe hivyo.
Your neighbor that you see, can you turn to your neighbor? He or she is the way he is. Because that is God's will.
Kama ni mwembamba, Mungu ametaka awe hivyo.
If that person is thin, that is the way God wants.
Kama ni mnene, Mungu ametaka awe hivyo.
If that person is,
Kama ni mweupe, Mungu ametaka awe hivyo.
that is the way God wants you to be.
Kama ni mweusi kama mimi, Mungu ametaka awe hivyo. Na yote kwa mapenzi yake na kwa makusudi yake.
And that is according to his will and according to his plans.
Kwa hiyo wewe ambaye ni mwembamba, relax, relax, relax.
And therefore, if you're
Hivi relax sasa ni Kiingereza ni Kiswahili. Wewe ambaye ni mwembamba, ridhika na kaa kwa kutulia na wembamba wako.
just relax.
Maana sio wewe mwenyewe ulitaka uwe mwembamba, ni Mungu alitaka uwe mwembamba.
Because it was not your choice. It was God's plan.
Na wewe dada ambaye ni mwembamba, tulia na wembamba wako.
And the one who is,
Acha kula sana ili uwe mnene. Mungu ana makusudi ya kukuumba mwembamba, kwa sababu kuna mtoto wa mama mkwe anaomba mahali apewe mke mwembamba, na ni wewe. Sasa ukinenepa, Mungu atamjibuje huyu bwana? Sasa hivi bwana, unatafsiri kweli hapo?
Yeye anataka kumtesa weze.
Haleluya! Sasa hebu nyie nyamazeni, mimi nipatane na mtafsiri wangu hapa. Ila nyie msisikie. Bwana, ukiwa unaona nimechochea moto sana, wewe nyamaza tu. Alafu utaona pale panapowezekana tunaenda sawa. Hamna shida. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninachotaka niwatambulishe kwenu jioni ya leo, huyu Mungu ambaye tumekuja kumfanyia ibada katika makambi haya, huyu ni Mungu wa makusudi yake.
therefore, what I want to introduce to you this evening, the God that we have come to worship in this camp meeting is the God of plans.
Huyu ni Mungu wa mapenzi yake.
He has his will.
Ni Mungu ambaye analotaka liwe linakuwa,
Whatever he wants happens.
ambalo hataki liwe haliwi.
Whatever he does not want will not happen.
Hakuna mwanadamu anayeweza kubadili mapenzi ya Mungu.
No one is able to change his will.
Haleluya! Ndio maana Ayubu anasema, Ayubu 42 fungu lile la kwanza na la pili, anasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema,
That is why Job says, Job 42, verse 1 and 2 says, Then Job replied to the Lord, I know that you can do all things, and that no purpose of yours can be thwarted.
najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika.
The plans of God cannot be
Haleluya!
Amen.
thwarted.
Unajua watu tunahangaika sana kutaka kubadili mambo.
You know, we trouble ourselves trying to change things.
Wanene tunatamani tubadilike tuwe wembamba. Wale wanene naomba niwakatishe tamaa. Mungu amekuumba wewe ni munene, ridhika. Hautakuwa mwembamba.
Be satisfied with the way you are.
Sana sana utajitesa tu na njaa, utakula matango na mapapai, utaacha kula vitu vizuri na utajitesa na utapunguza kilo 5, 6, 7, ukijitahidi 10, na hizo ni ndani ya mwezi mmoja. Mwezi ujao utakula kwa kasi ya 5G. Utapiga msosi, utafidia zile siku zote ulizofanya nini? Inaitwa nini? Inaitwa je nani? Diet. Kufanya diet ni kujitafutia umaskini, kwa sababu siku ukianza kula na ukaanza kula kwa kasi ya kufidia zile siku ulizofanya diet, utafilisika, kwa sababu ni lazima urudie unene wako ule ule ili mpango wa Mungu kwako utimie. Utimie. Unajua, ngoja nikwambie. Sasa unajua wewe hujawahi kujiuliza kwa nini wengine ni wembamba
Have you asked yourself why other people are underweight and some are obese?
na kwa nini wengine ni wanene? Kwa nini wengine ni wafupi na kwa nini wengine ni warefu?
Why some people are short and why some are tall?
Sasa kwa nini watu wote wasingekuwa warefu?
Why not? Why is it not possible for all people to be tall?
Kwa nini watu wote wasingekuwa wafupi?
Why is it not possible for everyone to be short?
Maana ngoja nikwambie mwanakambi, kila kitu Mungu ameweka kwa makusudi yake, na kila kitu kina faida na hasara zake.
Let me tell you, everything has God's plan, and everything has benefit, risk and benefits.
Sisi wanaume Sisi wanaume, mimi tafiti zangu
Women, the researches that I've done, many ladies
nilizofanya, wanawake wengi na mabinti wengi wanasema ninapenda nipate mwanamume
and ladies, I would like to have a man black.
mweusi. Wakisema mweusi nimo tayari hapo najua.
When they say a black man, I am there.
Alafu wanasema mweusi mrefu.
Black, tall.
Sasa hapo mimi niko wapi sasa? Maana mweusi ndio mimi, mrefu kuisha.
I am black, yes, but if they want the tall one,
Si unaona sasa? Kwa hiyo yaani wewe huwezi kupata vyote, lazima tu. Yaani lazima tu.
you cannot have everything.
Kwa kweli wanawake mtakubaliana mimi kwamba mnapenda sana wanaume weusi, lakini haimaanishi kwamba nawakatisha tamaa wanaume weupe.
Ladies,
Wanaume weupe na nyie mnapendwa jamani, haleluya. Lakini na nyie Bwana ameweka kwa makusudi yake, haleluya.
put you for his purpose.
Wanawake na nyie najua mnapenda muwe weupe, lakini niwaambie hata wale weusi pia mnapendwa, haleluya.
I know even ladies, you want to be lighter. But even those with dark skin, you are also loved.
Kwa sababu Mungu amemuumba kila mmoja kwa makusudi yake.
Because God created everyone according to his purpose.
Wewe wanawake weupe mmeumbwa kwa wanaume kama sisi, wale ambao tunapiga magoti kuomba Mungu nipe mke, lakini
Those with light skin, they were created for people like us. Because we pray to God to give us a spouse,
awe mweupe.
but we want him to be light skinned.
Kwa hiyo maombi kama hayo Mungu anatumia wale wanawake weupe kujibu maombi yetu.
So those kind of prayers. So God is using the ladies with light skin to answer our prayer.
Lakini wakati huo huo kuna mwanaume mwingine huko mahali fulani amepiga magoti, anaomba, anasema Mungu nipe mke, lakini awe mweusi.
But at the same time, there are men somewhere who is praying, asking, God, please give me a wife, but I want her to be with dark skin.
Kwa hiyo Mungu anatumia wanawake weusi kujibu maombi ya namna hiyo.
So God is using them to answer their prayers.
Kwa hiyo hivyo ulivyo wewe ni jibu la ombi la mwanaume fulani mahali fulani.
So the way you are, you are somebody's answered prayer.
Kwa hiyo usijibadilishe.
So don't change yourself.
Ukijibadilisha unamchanganya Mungu.
So if you change yourself, you're confusing God.
Akitaka ajibu akili umebadilika, anaahirisha tena. Kwa hiyo tulia hivyo ulivyo, ujibu ombi la mtoto wa mtu mahali fulani.
So just relax the way you are so that you can answer somebody's prayer.
Haleluya jamani. Kwani mchungaji unahubiri kuhusu nini? Hebu ngoja niangalie kichwa cha somo. Watu wa Mungu, haleluya.
Praise God.
Mungu wetu ni mwema, haleluya.
Our God is good.
Ameweka kila kitu kwa makusudi yake, haleluya.
He has put everything according to his plans, according to his will.
Kila kitu kwa mapenzi yake, haleluya. Amekuumba hivyo ulivyo, wewe ni wa thamani, wewe ni wa maana, na Mungu ana kusudi na wewe, na Mungu ana mapenzi na wewe.
He created you the way you are. You are an important person. And God has plans for you.
Nikwambie, huo ufupi ulionao usijute. Kuna siku utakuokoa mahali utashangaa. Kuna siku utapata ajali ya gari, utapitia dirishani, hautaamini nini limetokea hapa. Kuna siku utakwepa mtego. Kuna siku utakwepa mtego. Hata ukigeuka ukiangalia ukasema nimefika hapa, nimepita, alhamdulillah Mungu kuniweka mwembamba. Kwa hiyo tulie. Kuna watu ni wembamba wanapambana kuwa wakubwa. Kuna jamaa tulisoma naye, kajamaa kalikuwa ni kembamba, kembamba, lakini inapofika muda wa kula anapiga pleti imejaa mpaka anajiuliza tumbo linalobeba hiki chakula liko wapi? Lakini nikwambie, mpaka tumemaliza shule tukatawanyika, hakunenepa mpaka leo, na anakula vile vile. Wewe utamaliza chakula hautanenepa. Mungu amekuweka mwembamba kwa makusudi.
The Lord has put you the way you are for his special purpose.
Huwa nikienda Uganda, huwa nikienda shuleni Uganda, huwa kwa sababu ya masomo kunibana,
So when I go to Uganda for my studies, because of my studies, the busy schedules, because of the busy schedules that I have,
mambo kuwa mengi, sili vizuri, huwa ninapungua sana.
I usually lose weight.
Huwa ninapungua kwa kweli.
I lose a lot of weight.
Kitambi kinaisha, kamwili kanakuwa slimu kabisa.
The time it goes away, I become slim.
Na mimi nasema afadhali sasa Mungu.
And then I say, yeah, thank you, God.
Sasa hii hali ya uwembamba huu, hii sasa sitaruhusu ninenepe tena.
This is what I love.
Nikikanyaga Bongo, nipe wiki yangu ni moja.
Whenever I come to Tanzania, just 1 week,
Tai iko kule, kifua kiko kule.
The time he comes back.
Ni lazima nibaki mnene hivi hivi mpaka nijue Bwana amenikusudia nini. Haleluya.
I'm supposed to be until I know the plans of God.
Muda umeisha, muda umeisha. Hey. Jambo lingine, nguvu ya Mungu ya uumbaji,
The other thing, his creative power
nguvu ya Mungu ya uumbaji inafanya kazi hata sasa. Haleluya.
is working even today.
Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini ukweli ni kwamba
God created heavens and earth, but the truth is, he did not end just in the beginning.
hakuishia tu hapo mwanzo. Mungu hakuishia tu hapo mwanzo.
He did not end there.
Hii nguvu ya Mungu ya uumbaji, huu uwezo wa Mungu wa kuumba hata sasa unafanya kazi.
His creative power, his power of creation is still at work even at the moment.
Ndiyo maana utaona watu waliokuwa wa dhambi sana wanabadilishwa wanakuwa watu wema.
That is why you see people who were sinners, they are transformed to be good people.
Ndiyo maana utaona wagonjwa wanabadilishwa wanakuwa wazima tena.
That is why you see sick people, they are transformed to be.
Ndiyo maana utaona walio maskini wanabadilishwa wanakuwa matajiri.
That is why you see those who are poor, they are transformed to be rich.
Ndiyo maana utaona wenye huzuni wanabadilishwa wanafarijika.
That's why you see those who are sad, they are comforted.
Na hayo yote yanatokea kwa sababu nguvu ya Mungu ya uumbaji inatenda kazi hata sasa.
And that happens just because his power of creation is still at work even today.
Kwa sababu hakuna chochote kipya kinachoweza kutokea pasipo nguvu ya Mungu ya uumbaji kutenda kazi.
Because there's nothing new that can happen without his creative power.
Kutenda kazi.
Without his creative power.
Napoenda kumalizia,
As I'm concluding,
anasema ili jambo jipya litokee, panahitajika nguvu ya Mungu ya kiuumbaji, ndipo jambo jipya linaweza likatokea.
for something to happen, his creative power must be at play so that something can happen.
Kwa sababu Mungu aliziumba mbingu na nchi kutoka penye hakuna.
Because God created heavens and earth from nothing.
Creation from ex nihilo, kuumba kutoka penye hakuna.
He created the heavens from nothing.
Yaani kwa lugha nyingine, Mungu anaweza kuumba jambo jipya likatokea kutoka penye hakuna.
God can create something new from nothing.
Mungu anaweza akakufanikisha kutoka penye hakuna.
God can make you succeed just from nothing.
Mungu anaweza akakuinua from zero to hero.
God can lift you.
Mungu anaweza akawabadilisha waliodharaulika wakaheshimiwa.
God can transform those who were despised.
Mungu anaweza akawabadilisha maskini wakalala wakaamka ni matajiri.
God can transform the poor.
Mungu anaweza akawabadilisha wadhambi waliodharauliwa, waliokataliwa wakawa watakatifu.
God can transform despised sinners.
Uwezo wa Mungu wa uumbaji bado unafanya kazi.
His creative power is still at work.
Daudi anasema, Ee Mungu, uniumbie moyo mpya, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
David says, Oh God, create in me a new heart. Create a new heart in me.
Ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Create in me a spirit.
Kwa hiyo jioni ya leo, watu wa Mungu, ninachohitaji kumwomba Mungu kwa ajili yenu, ninamuomba Mungu atende jambo jipya kwa kila mmoja wetu, kwa sababu yeye ana uwezo wa kutenda jambo jipya likatokea.
So this evening, what I want to pray for you is, may God do something new in everyone's life. Because He's able to do so.
Yeye anaweza akaumba kutoka penye hakuna na kitu kikatokeza.
He can create something from nothing, and something can happen.
Anaweza akaumba uchumi uliokufa ukanyanyuka tena.
He can resurrect
Anaweza akamnyanyua mgonjwa anayekaribia kaburi na akapona na akaishi tena.
he can heal someone who was at his deathbed.
Mungu anaweza akamuinua aliyekata tamaa akamweka kwenye mafanikio ya vilele vya juu.
God can lift someone who was disappointed and lift him up.
Mungu wetu anaweza akawabadilisha wadhambi wakawa watu wema.
Our God is able to transform sinners to be good people.
Jioni ya leo, ombi langu kwako, Mungu akutendee jambo jipya.
This evening, my prayer to you, may God create something new in your life.
Makambi ya mwaka huu, makambi ya mwaka huu, Bwana akutendee jambo jipya.
In this camp meeting, in this camp meeting, may God create something new in your life.
Bwana akupatie uchumi mpya.
May God give you a new economic status.
Bwana akupatie afya mpya.
May God give you a new health.
Bwana auishe upya ndoa yako.
May God renew your marriage.
Wewe ambaye hujaolewa uolewe makambi haya.
Those who are not married, they should be married in this camp meeting.
Wewe ambaye hujaoa na unataka kuoa uoe. Kama huoni wa kuoa uniulize nikuoneshe.
If you don't see a spouse, you can ask me.
Bwana aumbe macho yenu upya vijana, muone.
May God create the eyes for the youth who are here so that they can see.
Muone. Bwana aumbe uchumi mpya.
May God create again our economic status.
Haleluya. Bwana awape afya mpya.
May God give you new health.
Haleluya. Bwana awape kazi mpya wale wasio na kazi, wale wenye kazi zisizo na maslahi, Bwana awapatie kazi mpya zenye maslahi.
May God give you employment. Those who are working, may God give you new works.
Wale waliokata tamaa, wale waliokata tamaa, Bwana awapatie matumaini mapya.
Those who are disappointed and discouraged, may God give you new hope.
Yaani makambi ya mwaka huu yakiondoka, yakuachie jambo jipya.
In this camp meeting, after this camp meeting, you should be left with something new in your life.
Tuwe Choka kuwa vile vile kila siku.
We are tired of our situation every time.
Kabiashara hako hako miaka nenda rudi. Ni kukaanga vidagaa vile vidogo. Kuna watu yaani sivipendi vile vidagaa. Vile vinaning'inizwa kwenye nyavu. Iko hapo. Mtu. Na watangazia mnaouza vidagaa baada ya makambi haya muuze sato. Tumechoka na vidagaa, tunataka changu na sato. Haleluya. Vile vidagaa vinatoka wapi vile? Wale wasio na kazi Bwana awape kazi kupitia makambi haya.
Those who are jobless, may God give you jobs in this camp meeting.
Haleluya. Wale wanaoumwa na watangazia uponyaji kupitia makambi haya.
Those who are sick, I pronounce healing to you.
Maana Mungu aliyemuumba mwanadamu kutoka kwenye udongo aweza akakuumba upya tena.
Because God who created the human being from, He can create you again.
Na vile viungo vyako vyote vinavyoumwa Bwana aviumbe upya.
And every part of your body that is,
Akupe viungo vipya visivyo na magonjwa.
He can give you a new body.
Haleluya. Zile ndoa zilizo taabani Bwana aziumbe upya.
The marriages that are in problems, may God create them anew.
Wale ambao kuna dhambi zimewasumbua sana katika maisha yao, Bwana atupatie mioyo mipya isiyotenda dhambi, mioyo itakayotupatia ushindi dhidi ya dhambi.
And those who have been troubled by certain sins in their lives, may God give them new hearts which are not committing sins again.
Hivi hata hakuna mtu akunishtua kwamba muda umeisha? Hamna. Jamani, muda umeisha, na mimi kwa unyenyekevu mkubwa ninaishia hapo kwa jina la Yesu. Kabla. Wangapi wanasema Bwana, na mimi kambi la mwaka huu ninahitaji unitendee jambo jipya, labda ni uchumi mpya, labda ni afya mpya, labda ni ndoa, labda ni kazi, labda ni jambo lolote, labda kuna jambo umeteseka nalo kwa muda mrefu, lakini unataka Bwana alibadilishe mwaka huu.
How many of us say that God, please, in this camp meeting, I want you to do something in my life. If it can, it may be a new health, it may be marriage, it may be job, it can be anything else. Probably there's something that has troubled you, but you want God to change it.
Unataka Mungu aumbe jambo jipya kwa ajili yako.
You want God to create.
Ikiwa una jambo jipya unatamani Bwana akutendee, hebu simama pamoja nami, simama pamoja nami, na mimi naenda kukuombea, na Bwana nakuhakikishia uwezo wa Mungu wa kuumba bado unafanya kazi.
If you want God to do something to you, may you stand with me. And I am going to pray for you. And I assure you, His creative power is still at work.
Haleluya, bado unafanya kazi.
It's still at work.
Wewe ambaye mambo